Ambayo kwa miaka mingi imekuwepo tangu 1978 wakichukua chukua wachezaji kutoka Mbinga, kutoka Tumbaku na kutoka Ualimu na kuunda kikosi imara kweli kweli cha Majimaji ambacho kilitikisa nchi kwa miaka hiyo ya nyuma. Yanga wageni wakiwasalimia wenyeji wao Majimaji FC. Dani Mrwanda wakati huu akiwa yuko Majimaji, mmoja kati ya wachezaji ambao wamezunguka zunguka na vilabu vingi, yeye ni mmojawapo. Hiki ni kikosi cha Majimaji, mabadiliko ni Tumbalu yakionekana.
Aliingia kama mchezaji wa akiba.
Kikosi cha Yanga hichi kinaonekana na mabadiliko kidogo eneo la katikati, Akamuso kwa kikosekana. Huyu ni mwamuzi anaitwa Shakaile Ole Yanga Laikamunyu, na kabumbu ndio hilo limekwisha kuanza. Mwamuzi anaitwa Shakaile Ole Yanga Laikamunyu, na ukiona neno ole katika majina ya Kimaasai ni mwanaume, yani haiwezekani mwanaume usiwe na ole katikati. Huu ni mzunguko wa tatu na mchezo huu ni mchezo nambari 18. Ilinyanyuliwa miguu mno na mchezaji wa Yanga, ambiwa hata
Pasco Kabombe, huyu Juma Salamba inaweza, huu ndio mchezo wake wa tatu wa Premier League kwa sababu hajawahi kucheza timu yoyote ya Premier League.
Suleiman Selembe anapiga ile. Selembe kwenye lango la Yanga huku. Goga kichwa kile. Goal kick. Kati inapigwa na Selembe na ikatua kwenye kichwa kile.
Tumba Louis wetu, mmoja kati ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucheza mipira ya vichwa inayotokana na kona na hizi short pieces.
Tumbalu yule. Nani? Juma Abdul Jafari Mnyamani kwenye lango la Majimaji kule. Goga kichwa kile. Goal kick wamelipa
Ya kimsingi Godfrey Mwashiuya alikuwa anatakiwa awadondoshe tu akina Donald Dombo Ngoma na Ibrahim Ajibu ambao walikuwa kwenye eneo mwafaka sana kuweza kufanya maamuzi.
pale kwenye mparachichi.
Ya Peter Mapunda ni moja kati ya wachezaji ambao wana kasi sana na Juma Abdul anatakiwa kumwangalia sana Peter
Haya, Kabamba. Papi Kabamba Shishimbi alipiga mpira uko unaelekea kwao.
Fyongo hiyo.
Hii ndio ile unajifunga hivi. Chirwa. Salamba.
Alichokifanya Salamba ni kitu sahihi kabisa kwa sababu Andrew Ntala alikuwa kama amepigwa doro hivi baada ya kwenda kuudaka ule mpira ulipopigwa kichwa cha kwanza kabisa na Obrey Chirwa, yeye akawa bado yupo anasubiria tu. Kwa hiyo Salamba ameamua kuhakikisha kwa sababu angeuacha, kulikuwa na Donald Ngoma, kulikuwa na Obrey Chirwa ambao watu wangeweza kufanya kitu.
Jaza ndani kule na kuokolewa. Peter Mapunda kwenye lango la Yanga, hapo hapo sile na goga mwamba inakwenda nje. Kona nyingine.
Huyo ndio Peter Mapunda, ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye mipira ya kutenga inayotoka flank ya kushoto unatakiwa kuwa naye makini kweli kweli, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kukadiria na kufanya mahesabu ya kupiga mipira ile, na unaweza ukaona kama si uhodari wa mlinda mlango Youth Rostan, sasa hivi tungeweza pengine tukawa tunazungumza kitu kingine.
Ajib. Juma Abdul jaza ndani kwa lango la timu ya Majimaji kule anapangwa uzuri Andrew Tala. Rafael Daudi. Papi ondosha Juma Salamba. Selembe anaongezea kwa kichwa. Yakubu Kipigi anauongezea mwendo, umerudishwa. Anapapara nao Andrew Ntala ule.
Ya ni jaribio zuri ambalo Dar es Salaam Young Africans walilifanya.
Obrey Chirwa ondosha Hassan Hamisi. Dani Mrwanda. Yakubu azidiwa ujanja na Ibrahim Ajibu. Goga uta maridadi ile. Offside. Donald Ndombo Ngoma.
Ya Ibrahim Ajibu unaona kabisa ni mchezaji ambaye amebadilika sana sasa hivi, kwa sababu anarudi mpaka chini, anachukua mipira na kusogeza mbele, licha ya kwamba yeye anacheza kama inside 10. Hakuna mipira ya moja kwa moja ambayo inapigwa kwenda kwa washambuliaji.
Licha ukiachilia cross ambazo zinatoka kwa Juma Abdul, lakini upande wa Joseph Mwashiuya, bwana mdogo Gadiel Michael nadhani sasa ana jukumu la kumlinda Marcel Bonaventure Kaheza ambaye anaonekana
Ajib Juma Abdul jaza ndani kwa lango la timu ya Majimaji kule, anapangwa uzuri Andrew Tala. Rafael Daudi Papi ondosha Juma Salamba. Selembe anaongeza kwa kichwa. Yakubu Kibigi anauongezea mwendo, umerudishwa. Anapapara nao Andrew Tala ule.
ya ni jaribio zuri ambalo Dar es Salaam Young Africans walilifanya.
Obrey Chirwa ondosha Hassan Hamisi. Dani Mrwanda. Yakubu azidiwa ujanja na Ibrahim Ajibu. Goga uta maridadi ile. Offside. Donald Ndombo Ngoma
Ya Ibrahim Ajibu unaona kabisa ni mchezaji ambaye amebadilika sana sasa hivi, kwa sababu anarudi mpaka chini, anachukua mipira na kusogeza mbele, licha ya kwamba yeye anacheza kama inside 10. Hakuna mipira ya moja kwa moja ambayo inapigwa kwenda kwa washambuliaji, licha ukiachilia cross ambazo zinatoka kwa Juma Abdul, lakini upande wa Joseph Mwashiuya, bwana mdogo Gadiel Michael nadhani sasa ana jukumu la kumlinda Marcel Bonaventure Kaheza ambaye anaonekana
kwenye viwanja vingine. Selembe kapanda mbele, Salamba anaingia nao na maridadi. Toa nje Papi Kabamba na Majimaji.
ya Kasim Suleiman Selembe ni mmoja ambaye anaonekana leo hii footwork yake iko mzuri sana, kwa sababu kati ya vitu vingi ambavyo amevifanya ni vichache sana ambavyo vimegoma,
Marcel Bonaventure jaza ndani huku. Gonga kichwa kile. Kaa uzuri. Kena ambaye tayari alisukumwa Andrew Vincent Chikupe.
na ukiangalia aliyepiga kichwa ni yule yule Tumba Louis Wedi. Kwa hiyo ina maana kwenye mipira ya kona au mipira ambayo inapigwa faulo kutoka maeneo ya karibu ya lango la klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mtu pekee ambaye Dar es Salaam Young Africans wakina Kevin Yondani wanatakiwa kumwangalia kwa umakini ni Tumba Louis Wedi.
Ajib Migomba kaamua kumhesabu mmoja, toa nje Juma Salamba anaona.
Na fedha ya nyumbani inauma sana Pasco Kabombe, kwa sababu mtoto, mke, wote wanakuwa wako nje wanakuangalia.
Na dakika 45, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika kwa kipenga cha mwamuzi Shakaile Oleyanga Laikamunyu kuashiria kwamba hizo zimemalizika, kapumzikeni sasa. Na hizi ndio takwimu kwa dakika 45. Mashuti ambayo yamelenga lango ni limoja la Majimaji, mawili kwa Yanga, lakini ambayo amekwenda nje ni 5-2, na kona Yanga wamepiga tatu, wamepiga 4 kumradhi, na Majimaji wamepiga 3. Faulu zikifanyika 11 kwa Majimaji na 8 kwa Yanga. Wakiotea mara moja Majimaji, Yanga pia mara moja. Hakukuwa na kadi yoyote, si ya njano si nyekundu, lakini umiliki wa mpira unaweza kusema ni 50-50, 50 kwa 50.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.